Kuna kijana anapiga kazi ajabu. Huyu kijana anaitwa Jmo Desin. Amedrop moja kali ya Robert Burale akijiita Robert Karwabe. Sasa leo nataka kwenye kiti moto cha hisi ya kusahau nimkalishe mkali wa hizi kazi, my brother, transformational speaker, image consultant, trainer, mentor, minister of the gospel, my brother Robert Burale. Nimkalishe kwenye kiti cha hisi ya kusahau. Wacha nimtafute atuambie kitu kimoja tu kwenye maisha yake ambacho hawezi kukisahau. Mind you, huyu mtumishi pia aliwahi kutazama picha au video ya Alicia Kanini. Wacha tusikia naye pia kutuambia jioni ya leo. My brother Robert Burale, I'm very fine sir, and how are you?
How are you? Very well, thank you.
Huyu ni Mbaruk Mwalimu na kupigia simu kutoka Radio 47.
Asante sana Mbaruk, how are you?
Niko fiti ndugu yangu, been a minute.
I'm around, man. Niko kabisa kama defense ya Manchester United.
Ala. Nimeona jamaa unasema anakukaa zaidi ya vile unajikaa,
Eh, huyo msee akona talent bwana.
si ndio?
Akona talent kabisa and big up to him.
Great stuff, great stuff.
Yes.
The reason why I've called you bro, nataka nikukalishe kwenye kiti kinaitwa hisi ya kusahau.
Right.
It's a segment where we call someone anatuambia one memorable thing katika maisha yake ambayo hawezi kuisahau, na leo nikakukumbuka nikasema let me call my brother from another mother.
Yes. Yes. Asante sana kaka. Ile kitu ambacho siwezi sahau kabisa is the day my daughter was born, 27th April 2005 at 10:05 a.m.
Ndio. Ehe. All right. Wow.
Siwezi sahau kwa sababu hiyo ndio siku ilinishika nikaona kweli responsibility imeniangukia.
Ndio.
Yeah, kabisa. It was very humbling.
How was it? Ulikuwa kazini ama ulikuwa nyumbani? Madama alikuwa wapi hiyo time? How did it happen?
Mtoto akizaliwa nilikuwa kwa delivery ward. Niliingia huko ndani nikiangalia mashamra shamra zote zikifanyika.
Wow. You did? Shamra shamra, kelele na nderemo.
Nakwambia ilikuwa hiyo ndio siku niliheshimu mwanamke ambaye ako na mtoto, kwa sababu kitu ambacho kinafanyika hapo ni kama mifupa zinavunjika.
Ndio. Naam. All right.
Yes.
Mimi pia nakumbuka siku nilipata my firstborn son, lakini sikuwa na nguvu ya kuingia katika hiyo room.
Yes. Nakwambia hii mambo ya kula kabichi wache, kula ugali ya brown utapata nguvu wewe.
Yani every time I hear someone ameingia katika hiyo room namuogopa.
Wacha nikwambie my brother, I don't think I will ever do it again.
Please don't.
I will not.
Eh?
Kabisa siwezi fanya tena.
So hiyo siku ilivyofanyika, umepata mtoto ama mtoto ndio huyu ameshikwa na mama, then umepewa.
Na ndio hivyo.
What is the first thing you told your daughter?
I made a prayer.
All right.
I remember nilisema, you are a great person. Those were the words I spoke. You are a great person.
Beautiful. Beautiful.
I called forth greatness. Unaelewa?
Nam.
And then immediately after that nikaanza kujiuliza, we sasa kuna binadamu mwingine anategemea all my decisions. If you go wrong unaumiza mtu mwingine. Before that my life was my life.
Yeah, true. Yeah.
Lakini ni kama unapigwa kichwa unasema sasa amka kabisa wewe, usilale.
Beautiful.
Tulipompeleka nyumbani nilikuwa naamka saa 9 asubuhi naangalia kama bado anapumua, narudi kulala. One hour later naamka kuangalia kama anapumua, narudi kulala.
Dads with their daughters.
Yes.
Kuna kuwaga na a very strong bond between a dad and a daughter.
Kweli kabisa.
Ndugu yangu, you are a great man.
Thank you.
Na before nikuache uende, kuna wakati bwana umeniokolea sana nikiwa kule Standard Group PLC Radio Maisha.
Yes.
We used to host a show together kwenye Instagram wakati wa COVID, if you remember.
That's right. Yes, sir.
Saizi tunazungumzia an institution of marriage ambayo wanaume wamepoteza kabisa nguvu na nafasi ya uume katika ndoa.
Right.
Just one word kwa wanaume wanaokusikiliza siku ya leo.
Wanaume nawaambia wachukue the authority. Pesa ni mzuri, lakini power ya mwanaume iko kwa authority ile Bwana Yesu ametupatia.
Naam.
Kwa sababu kama ni pesa inafanya ukuwe mwanaume, iko wanawake wanapata pesa mingi kuliko mabwana zao. Shanipata?
Naam.
So ni ile mwanaume kukuwa na vision na focus. Ndio hata mwanamke akimwangalia, hata kama mwanamke anapata hela mingi kumliko, anasema hata kama anapata hela mingi kumliko, huyu ni mwanaume ako na mwelekeo, msimamo na anajua kitu ambacho Mungu amemleta katika hii dunia.
Correct.
Si pesa, si six pack, mnakimbia gym kutafuta wanawake. Hiyo gym kuna siku misuli itakataa. Utafanya nini? Wanaume wanakufa kwa sababu wanataka kuwa very good in bed, wanachukua Viagra, wanakufa in the line of duty.
All right.
Pressure hiyo wawache.
Thank you so much, sir.
Thank you, my brother.
Uwe na jioni poa.
Ah, wewe pia asante sana.
Jamani, ukipata pengine njoo tukulipe. Wanaume mumeelezwa, mumeelewa, na kama hamjaelewa, jamani, zidi kutegea Maskani 47 ndani ya Radio 47, na hii si ya kusahau.
Hii si ya kusahau.